Mambo yanabadilika. Simama, simama, simama kwa Yesu aliye hai ninayemhubiri jioni ya leo. Kuna uzima, kuna uweza, unakomesha mateso, unakomesha laana, unakomesha uganga, nikomesha ya wachawi. Kelele kwa Yesu, haleluya! Niseme nisiseme? Eti mtu anaenda kwa waganga, waganga wenyewe wamevaa hovyo, wenyewe wako lafu, hela wenyewe hawana. Anaenda eti kutafuta hela, halafu wanamkalisha sehemu, wanasogea tu, wanamwambia hapa ndo unapokea, unapokea. Wakome! Tunaye Yesu jioni ya leo ambaye mtu anayekimbilia kwake, anayewaza juu yake, anabadilishwa, anapokea uzima, na ule uzima ni wa kudumu. Sema amen. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hebu jikague kague kama una shida yoyote. Jikague kama una shida yoyote. Jikague, jikague tu mwilini kama una shida yoyote. Yesu anasema unawaza nini juu yake? Maana yeye atakomesha na mateso yatainuka mara ya pili. Achana na waganga wa kishenzi, hawana dili hao. Dili kwa Yesu, sema amina. Dili kwa Yesu, sema amina. Dili kwa Yesu, sema amina. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Moyoni mwake amemwacha Bwana, huyo atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ndiyo maana leo vijana wanahangaika, akina mama wanahangaika, maana aliyeenda kwa waganga sio suluhu wala jibu ya maisha yake. Jibu liko moja, sema moja, ambayo ni Yesu peke yake. Kumpokea Yesu peke yake. Sema amen, sema amen, sema amen. Piga kelele, sema amen. Kama kitambaa si kamata kitambaa, kama kitambaa kamata kitambaa. Sema Yesu, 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 Yesu. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Yesu atakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Umepata mateso, umesumbuka kwa muda, Yesu anasema atakomesha mateso yote, hayatainuka tena mara ya pili. Amebeba huzuni zako, ameichukua adhabu kwa ajili yako. Anasema yeye atakomesha mateso na wala hayatainuka tena. Piga kelele kwa Yesu Masia, piga kelele kwa Yesu Masia. Nisikilize nikwambie jioni ya leo, nisikilize nikwambie jioni ya leo, Yesu ninayekuhubiria sio wa majaribio. Yesu ninayekuhubiria ni Yesu aliye hai, ni Yesu anayeponya, ni Yesu anayefungua. Hilo lililokutesa kwake ni dogo. Kutokupata promotion kwa Bwana Yesu ni dogo. Kutokupata afya njema hilo ni dogo kwa Bwana. Kushinda unahangaika na kifafa cha mtoto wako, hilo kwake ni dogo. Presha na kisukari, hivyo vyote kwa Bwana ni vitu vidogo. Hatakomesha, havitainuka tena. Haleluya, haleluya. Hebu tembea usogee hapa nikwambie jambo. Piga hatua haraka haraka, sogea hapa mbele, kimbia, kimbia. Nikisema sogea mbele, hata wewe baba kimbia.
Sogea mbele. Umeokoka, hujaokoka, mimi nimesema kimbia, sogea hapa mbele, nyanyuka kwenye kiti chako, asha zinisaidie, kimbia, sogea hapa mbele, alafu weka mikono yako juu namna hii, weka mikono yako juu namna hii. Mliobaki mmekaa kule nyuma, kimbia. Nimesema kimbia. Mnawaza nini juu ya Bwana? Wewe unafikiria nini juu ya Bwana? Bwana anachotaka umpokee yeye kwanza, halafu yeye atakomesha mateso, na akiyakomesha ni ngoma nitolee, hayatarudi tena mara ya pili. Hebu somea shetani kwa kusema yo, somea shetani, somea shetani. Nisikilize Mtanzania unayenisikiliza, sikiliza Mtanzania wa Tabora. Bwana anasema nitakomesha mateso, hayatainuka tena. Wako watu wameteseka muda mrefu, amefanya kila mbinu ya kufunguliwa, imeshindikana. Ametumia fedha zake nyingi, haijamsaidia chochote. Ameteseka, anaanza mwaka anateseka, anaingia mwaka mwingine anateseka. Yesu anasema waza juu yake, anaenda kukomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Huyu ndiye Yesu mfalme, huyu ndiye Yesu anayestahili, huyu ndiye Yesu wa kuinuliwa, huyu ndiye Yesu anayesikia, huyu ndiye Yesu anayebadilisha, na akibadilisha mambo, ugonjwa uliokuwa nao unapigwa chini, unaingiziwa uzima mpya. Huyu ni Yesu. Sema ni Yesu, sema kwa sauti, ni Yesu tu. Sema kwa sauti, ni Yesu tu. Anauweza na nguvu kuliko chochote, hata mtu asiwe kinyume chake. Unayesema jioni ya leo, Baba, niko tayari kumpokea Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono. Barikiwa. Anayesema hivi, mimi nimeona mateso niliyopata imetosha, niko tayari kumpokea huyo Yesu unayemsema. Nyosha mkono mahali ulipo. Yes, yes. Nyosha mkono tena nikuone vizuri. Nisaidie microphone kama kuna mtu asogea hapa. Fuata kwa maneno haya, sogea mbele kabisa. Sogeeni mbele kabisa, wewe dada, wewe sogeeni mbele hapa. Nyosha vizuri mkono unayesema ninakubali kumpokea Yesu leo, ambaye ni kiboko cha matatizo yote. Nyosha mkono. Nyosha mkono vizuri. Nyosha mkono vizuri. Asante dada, ubarikiwe. Tembea tu hapa. Mama pale, sogea. Umenyosha mkono, tembea, sogea mbele. Okay. Nifuate kwa maneno haya. Yes. Yesu yuko mahali hapa. Yale yaliyoshindikana, huyu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, aliyekufa akafufuka, ambaye alichukua huzuni zetu, ambaye alikubali adhabu, yuko hapa jioni ya leo. Kilichokutesa kinakuachia. Nasema hivi, kilichokutesa kinakuachia, maana sio halali kwa maisha yako. Mara nyingi nasema ikiwa Wachina na Wajapani wanatengeneza magari na wanakuwa na spare, kadhalika ambaye unampokea Yesu jioni ya leo, ukiwa na shida yoyote, hata kama ilikuwa haiwezekaniki, Yesu ni zaidi ya Wachina, Yesu ni zaidi ya Wajapani. Anayo spare, anateremsha paa, mwili unakuwa fresh. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Brother, karibu uombe sala ya toba kwa ajili ya hawa.
Okay, fuatisheni maneno yafuatayo. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimelisikia neno lako la uzima na limeyagusa maisha yangu. Ninakuja kwako sasa. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua.
Kuanzia sasa ninaokoka na nitaishi maisha mazuri, maisha yanayokupendeza wewe, na nitafuatilia mafundisho yako, na nitakuwa muumini mzuri kanisani, na niponye magonjwa yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mzee huyu ambaye jioni ya leo ameitii sauti yako, amekupokea iwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. I command the power in mighty name of Jesus. I command his feet to be strong from today in Jesus' name. Inaachilia uwezo wa kusimama na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho yako ukamzingire, akatembee katika maisha ya wokovu hata unapo.